Wakenya wenzangu, kwa majina labda wale ambao hawanijui, naitwa Senator Paul Njoroge Ben. Ingawa mimi ni senator mstaafu, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa senator kutoka 2013 mpaka 2017. Ndiposa tena kutoka hapo nikaenda kusimama ugavana kule Nakuru County. Kwa kawaida mnajua rigging ni part ya uchaguzi katika Kenya, na ambapo rais wa sasa aliongoza mimi kufanyiwa rigging ambayo ilikuwa ya hali ya juu kule Nakuru County, ndiposa Lee Kinyanjui akaingia. Manake wakati ule nilihama chama cha Jubilee, manake nilijua kule itakuwa vingumu sana hata nomination kuweza kufaulu, na nikaenda upande wa KANU ambapo nilikaribishwa na rais mstaafu katika KANU, yule ambaye ni marehemu wakuwa na Gideon ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa chama cha KANU. Na kwa sababu ya uhasama ambao umekuwako baina ya rais ambaye yuko na familia hiyo ya Moi, ilikuwa ngumu sana kwangu Ruto wakati ule, mnajua alikuwa na msemo mkubwa sana 2017 ili kuweza kuingia kama gavana wa Nakuru. Kwa kawaida mimi nikisha achana na position fulani sirudi pale, kwa hivyo sitarajii kusimama ugavana, na sasa naenda moja kwa moja mpaka kiti ya urais ambako nitapambana kiti ya urais mwaka 2027. Mwaka 2022 itakumbukwa ya kwamba nilisaidia Raila kwa kinyang'anyiro cha kuweza kupambana na Ruto kwa hicho kiti cha urais. Lakini vile sasa Raila mwenyewe asharuka na akaenda kuungana na Ruto na inakadiriwa ya kwamba anaweza kuchukua wenyekiti au wanachama wa AU, ingawa sina uhakika kwa sababu naye Ruto unajua sio mtu wa kuamini vile vile. Ule mchezo ambao labda anaweza kuwa anachezea Raila wa kuwa na Museveni unaweza kuwa wa hali ya juu. Wakati naona Museveni anaungana na Ruto kusema wana support Raila, na ukikumbuka kule Uganda mtu ambaye anaitwa Kony ni wa familia ya Kijaruo, ni vingumu sana Museveni kuweza kuruhusu Raila kuwa chairman wa AU. Hiyo Wakenya nataka muelewe hivyo, ni vingumu sana. Kitu ambacho nitaomba Rais Ruto, wale ambao watakuja kupingana na wewe, naomba uwapatie nafasi ya kuwa uhai mpaka wakati matokeo yatatangazwa. Mambo ya rigging tafadhali muachane nayo. Wacha Wakenya wajiamulie na wajue ni nani ambaye atawaongoza. Ikiwa ni wewe utarudishwa mara ya pili, kawaida unajua mimi ukishaingia huwa nakuunga mkono kama vile nakuunga mkono sahi. Ila tu nilisema sitaki usumbuliwe, sababu sitaki excuses ya kwamba kusumbuliwa kwako ndiko kulifanya ushindwe na kufanya kazi. Na pia nakuombea kila la heri, na kwa sababu kinyang'anyiro cha urais ni mashindano kama yale mengine, mimi sitakusamehea, wacha nikwambie, and take this from me, ninakuja 2027. Don't worry, vile nitafanya ndio hata niweze kugharamia Kampeni yangu, lakini nilisema sitaiba chochote kutoka kwa serikali, sitafanya ufisadi wowote kutoka kwa serikali ama katika Kenya hii, lakini nitahakikisha ya kwamba nitasimama. Wakenya, hata mkisikia nimenyamaza, mjue niko njiani. Mjue mwaka 2027 Senator Paul Njoroge Ben. Mkumbuke Kibaki aliingia akiwa ameketi kwa wheelchair mwaka 2002 na akawa rais. Ingawa mimi natembea na mikwaju hii mnaona hapa hii, lakini najua Wakenya wataweza kunichagua. Asantini sana na naendelea kuomba kura zenyu mwaka wa 2027. Asanti sana.